Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wattaba'a athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu watizamaji, tutazungumzia leo katika mada ambayo ni mzito sana, mada ya kutukuzwa kwa mwanamke katika Uislamu. Na mada hii ni mada ambayo leo imeshughulisha ulimwengu wote, bali imewashughulisha wanadamu wote kwa jumla, na umetuhumiwa Uislamu na watu wa batili kutuhumu Uislamu tuhuma ambazo si za ukweli kabisa, ni za urongo, lakini wametumia wasaili zote walizonazo na uwezo wote walionao kutaka kuudanganya ulimwengu kwamba Uislamu unamdhalilisha mwanamke. Na hatuwezi kuzungumza namna ulivyomtukuza Uislamu mwanamke kabla ya kuangalia tarikhi ya mwanamke katika mila zote na dasturi za watu wote. Tukirudi nyuma, kabla ya kuja Uislamu, mwanamke alikuwa hana thamani, bali alikuwa ni bidhaa akiuzwa kama bidhaa ya aina yoyote katika tarikhi. Bal alikuwa Mwarabu anapoambiwa kwamba amepata mtoto wa kike, akitaka kujificha watu wasimuone, amshikilie yule mtoto wa kike katika madhila, au aende akamzike yule mtoto wa kike akiwa yuko hai. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali katika nchi nyingi za ulimwengu wakati huo. Bali mwanamke alikuwa anachukuliwa ni kama mali, anarithiwa kama inavyorithiwa kitu chochote kingine. Uislamu ukaja ukabadilisha hali ya mwanamke, ukamtukuza mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba wenye kutenda matendo mazuri, awe mume au mke, kama inavyotueleza Qur'ani katika Surat An-Nahl aya ya 97 kwamba yoyote atakayetenda mazuri, mume au mke, tutamuhuisha maisha mazuri na tutamlipa malipo kwa yale yake anayoyatenda. Kwa hivyo tunaona hapa namna gani Uislamu umekuja ukamtoa mwanamke katika ile hali alokuwa nayo, bali ikaharamisha Uislamu kumuua mwanamke pasina hoja ya kisharia, ikampa na haki ya kurithi. Walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun, wanawake wana mafungu katika yale mali yaliyoachwa na wazazi wawili na walio karibu na wao. Ikamjalia mwanamke kuwa na haki ya kumiliki na haki ya kutoa sadaka na kutasarafi katika mali yake vile anavyotaka. Ikampa na haki ya kujichagulia mume. Mbele alikuwa hana haki yeye, hana sei wakati wazazi wawili wakiamua kumwozesha mtu yoyote, lakini Uislamu ikaweka kwamba ni sharti mwanamke haolewi ila naye aulizwe rai yake kwa yule mume ambaye ataka kumuoa. Ikampa haki zote, ikampa majukumu kubwa katika jamii kwamba yeye ndiye mlezi wa kuilea ile jamii malezi mazuri. Kampa masulia makubwa mwanamke, yeye ndiye mwenye kulea viongozi, yeye ndiye mwenye kulea wataalamu wa aina zote, akapewa jukumu hili mwanamke. Kwa hivyo mwanamke katika jamii ya Kiislamu akainuliwa hadhi yake, akapewa hadhi kubwa. Hakuna jamii yoyote mpaka hivi leo ambayo imempa mwanamke haki aliyopewa katika Uislamu. Ama jamii za kileo ni katika mambo yenye kusikitisha sana, bali ni katika mambo yenye kuhuzunisha kuonekana kwamba mwanamke amefanywa ni bidhaa isiyokuwa na thamani. Mwanamke amefanywa ni bidhaa isiyokuwa na thamani, atumiwa katika kila sehemu, atumiwa katika mahospitali kama mtumishi, atumiwa katika kuuziwa watu bidhaa zao. Leo wamekuwa wakitaka kuuza bidhaa lazima waweke picha ya mwanamke ambaye hakuvaa kitu chochote katika mwili wake. Je, swali ni kwamba mwanamke kufanywa hivyo, ametukuzwa mwanamke au amedhalilishwa?
Jawabu ambalo halina shaka ni kwamba mwanamke kufanywa hivyo amedhalilishwa na amedunishwa na amekoseshwa thamani. Wamemtoa nguo yake ya stara wakamfanya ni mwenye kwenda uchi, ili wale maadui waweze kumtumia vile wanavyotaka wao. Kwa hivyo sio kumpenda mwanamke kumfanya mwanamke kwenda uchi, sio katika kumtukuza mwanamke kumfanya mwanamke ni mwenye kuuziwa biashara, sio katika kumfanya mwanamke ni mtu wa kisawasawa vile leo jamii za kileo, hasa jamii za kimagharibi ambao zimefaradhia na zimeonyesha kwamba ni lazima mwanamke atumiwe kama bidhaa mbaya katika jamii ya kileo. Vipi tutamuokoa mwanamke sisi kama umma wa Kiislamu? Ni kuwaonesha watu pale alipowekwa mwanamke katika Uislamu na pale anapowekwa mwanamke katika jamii za kimagharibi ambazo leo zimejifanya wao ndio mawakili wa kusemea haki za wanadamu, wakinyanyua shiari kwamba wao watetea haki ya mwanamke. Kisha mwanamke mwenyewe aambiwe apime, je, yeye kuwa mfalme ndani ya nyumba anatumikiwa na anapewa mahitajio yake yote, na yeye kutolewa mabarabarani, kudhalilishwa, kufanywa kinyago cha kuuziwa biashara za watu, ni wapi mwanamke ametukuzwa? Sasa mwanamke mwenyewe atumie akili yake kuteua baina ya haya mambo mawili, ni yapi bora kwake yeye. Ubora kwake yeye ni kutukuzwa vile ilivyotukuzwa na Uislamu, akafanywa yeye ni malika ndani ya nyumba, kila jambo anafanyiwa, au ubora ni yeye kuwekwa kufanywa ni chombo cha kuuzia watu biashara zao. Hatuwezi tukafaulu kabisa kwa namna ambayo tunamdhalilisha mwanamke leo. Tukitaka kufaulu ni kumregesha mwanamke katika daraja zake za kisawasawa, ili awe ni mtu wa kulelea kizazi kinachokuja. Akija mwenye dini na akhlaki kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume hakusema kwamba ni yoyote anayekuja muwape wasichana wenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha mambo mawili, amefungamanisha dini na akhlaq, kwa sababu mtu akitamka kilima cha shahada tayari ashakuwa Muislamu, ashakuwa na dini, lakini je, ana akhlaqi? Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakijieni nyinyi watu ambao mutaridhia dini yake na akhlaqi zake mumwozeshe. Kama hamutofanya hivyo, kutakuwa na ufisadi katika dunia na mabaya mengi sana. Na leo matatizo yaliyoko katika jamii ni kwamba jamii badala ya kutukua ile misingi alofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, misingi ya kisharia na mizani ya kisharia, ikawa ndio inapima mambo kwa mizani ile, twapima mambo kwa mizani ya watu wengine, sio kwa mizani yetu. Tumekuwa na maafa makubwa sana ya kuwa na tabia mbaya na chafu. Mtu anataka ampate binti mwenye akhlaki mzuri na dini, lakini yule mume anaozeshwa hana akhlaki wala hana dini. Hatuwezi kupata mustakbali mzuri kama umma ikiwa hatutojenga zile jamii katika misingi ya kisawasawa, misingi ya kumtukuza mwanamke, wala tusichukue mila za watu wengine tukataka kuziingiza katika Uislamu, kwa sababu watu wengine wakiingia katika Uislamu waona kama kwenye Uislamu kuna upungufu, wakiingia wangia na ada zao na mila zao. Ikiwa katika mila zao ni za kumdhalilisha mwanamke na kumfanya mwanamke apige magoti chini, basi wataka kuchukua mila zao waziingize ndani ya Uislamu. La, mwanamke katika Uislamu ana shani kubwa sana, kwa sababu sote twatokamana na mama. Kwa hivyo sote wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni ndugu zetu, wanawake ni wake zetu. Kwa hivyo hakuna njia hata moja katika jamii ya Kiislamu yenye kutoa nafasi ya kumdhalilisha mwanamke kwa sababu yoyote. Hakuna sababu ya kumdhalilisha mwanamke katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi ni kujua ule umuhimu wa maisha ya watu kuishi katika usawa, lakini ni usawa wa aina gani unaotakikana? Ni usawa Wa kumtukuza ule mwanamke, kumweka pale alipowekwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake salawatullahi wasalamu alaihi, au ni kumweka pale wanapotaka kumweka wa magharibi wakiwa wana malengo yao katika ile pazia ya kusema wao wanamtetea mwanamke haki zake. Si wa kweli katika madai yao kwamba wao wanamtetea mwanamke. Ukweli wa mambo ni kwamba wao wana malengo maalum wataka kuyafikia. Katika malengo yao ni kuleta ufisadi katika ardhi. Katika malengo yao ni kumtumia mwanamke kuweza kufanya biashara zao za mambo ya uchafu na ngono katika jamii. Katika malengo yao ni kutaka kudhalilisha Uislamu kwa jina la kwamba Uislamu umemnyima mwanamke haki yake. Haya yote yanapingwa na nususi za Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna sura zimetajwa kwa majina ya wanawake, kuna surati Maryam. Katika ndani ya Qur'ani kuna suratu Nisa. Yote haya ni kuonesha kwamba Uislamu kiasi gani umemtukuza mwanamke kumtoa katika yale madhila. Kwa hivyo mwanamke, soma dini yako na ukae pale ulipowekwa na sharia ya Mwenyezi Mungu, na ushukuru kwamba pale ulipowekwa sharia na sharia ya Mwenyezi Mungu ni utukufu kwako wewe na ni heshima kwako wewe. Kinyume cha hivyo ni madhila, kinyume cha hivyo ni wewe kujidunisha, kinyume cha hivyo ni kujitoa katika mipaka ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, bali haiwaridhishi wanadamu ambao wana insafi na wana akili wakiyapima mambo kwa mizani ya sharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atutoe katika madhila ambayo tuko ndani yake, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.